La Mkwiti itajengwa, Mwiti, sio nasemaga Mkwiti Tandahimba kule, Mwiti itajengwa na mkandarasi mmoja, mwingine ataanzia pale na Maleche mpaka Mnivata kule na Nyamba. Kwa hiyo barabara yote itakamilika pia. Lakini pia tunapambana na bahati nzuri Benki ya Dunia wamekubali tujenge upya barabara hii ya Masasi Ndanda kwenda mpaka Mtwara. So ni barabara ambayo tumejenga mwaka 1976, mnakumbuka wazee, wakati huo mbunge alikuwa Robert Ngitu. Barabara ambayo imechakaa. Kwa hiyo Benki ya Dunia wamekubali, wamekuja kufanya tathmini kuanzia mwezi wa 12 tutaweza kutupatia ruhusa sasa tutafute mkandarasi tuijenge nayo upya. Na tunapambana tuanze ujenzi wa reli. Reli ya kusini kutoka Mtwara inapita Masasi, Tunduru, Songea mpaka kwenda Mbamba Bay huko. Na tumefikia hatua ya juu sana na serikali tunaendelea kubanana nao. Lakini karibuni hapa tutaanza ujenzi wa stendi yetu mpya kabisa ya kisasa pale Tukura. Na watu wa uwanja wa ndege watashuhudia, kuna timu nilileta pale uwanja wa ndege wafanye uhakiki wa ule uwanja, na kuna watu tutabidi walipwe fidia pale tuambie waondoke. Na hata ikiwezekana kambi ya Tukura ile wameiomba uwanja wa ndege usogee mpaka barabarani, alafu sisi tujengee stendi yetu upande wa pili, ili tuanze utaratibu wa ikiwezekana hata ndege ndogo zile zinakuja kuja hapa, na tutahamasisha wafanyabiashara Masasi pande ndege hapa twende Dar es Salaam tuanze anze. Si ndio eh? Na barabara zetu tunaendelea tunapiga lami, na mwaka huu kuanzia mwezi wa 7 kuna lami nyingi zaidi tutaendelea kuweka. Lakini pia wiki mbili zilizopita nilimuita mkurugenzi na mwenyekiti Dodoma kusaini mkataba kwa ajili ya kuweka taa za barabarani. Tunaweka taa za barabarani kwenye mji wote wa Masasi. Mji wetu uwe na hadhi kubwa. Kwa hiyo kuna mengi tunayofanya kama mbunge wenu, na natamani sana sisi watoto wenu tufanye kidogo kile ambacho ninyi mlikitarajia tangu miaka mingi, tangu enzi za ujana wenu, kwamba mnaitaka Masasi fulani ambayo yenye hadhi fulani ya juu, na ndio kilio changu mimi hicho. Ikifika mwaka 2025 mkisema Mwambe hatukutaki tena ondoka, basi nitashukuru kwamba nimefanya angalau 1 2 3 nitaondoka. Mkiniambia kwamba mkiniambia baki tunakuhitaji, iwe jua iwe mvua ni wewe, basi mimi nitabaki. Si wazee wangu wamesema. Masasi oye! Masasi safi. Kwa hiyo niwaombe sana wazee wangu tuendelee kuijenga Masasi, na kuna masuala mengine ya kimaadili nafikiri atazungumza mwenyekiti wetu hapa, namna ya kutunza mji wetu, lakini pia nyie namna ya kutulea sisi kwa upande wa maadili, sababu ndio sehemu ya malezi ambayo pia mwenyekiti anasimamia, ili malezi yetu ya Masasi yaendane na maadili mema, ili kuwakuza watoto wetu kwa namna ambayo impasayo hata Mwenyezi Mungu na kumpendeza. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, niwatakie kikao chema.